Paredi inaendelea kwa mwendo wa haraka, Mheshimiwa Afande mgeni rasmi, na katika kikundi hiki tuna watumishi wa umma Alex Mkamata ambaye naye yumo katika kikundi hiki, yeye huyu ni mwalimu, lakini bila kumsahau Baraka Ntahumu ambaye yeye ni dereva. Kwa hiyo watumishi wa umma nao pia wamo katika kikundi hiki. Afande mgeni rasmi, tuna mtumishi mwingine.
Mkuu wetu wa wilaya naye pia yumo katika kikundi hiki. Idi Mvano.
Yapo. Mimi ninaahidi kwa dhati na kwa moyo wangu wote nitakuwa mwaminifu kwa nchi yangu na kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na tena naahidi kwa dhati na kwa moyo wangu wote nitakuwa mtiifu wa kweli kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Nitaitumikia nchi yangu.
Ifuatayo ni risala ya wanafunzi wa Jeshi la Akiba kata ya Buhigwe. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya ya Jeshi la Akiba kata ya Buhigwe yalifunguliwa rasmi mnamo tarehe 7 mwezi wa 5 2025 yakiwa na wanafunzi ya jumla 82, wavulana 71 na wasichana 11. Kadiri mafunzo yalivyozidi kuendelea, wanafunzi wanaanza kupungua katika mahudhurio na visingizio mbalimbali ikiwemo utoro binafsi na kushindwa mafunzo. Kutokana na hali hiyo, hadi kufikia siku ya leo ya tarehe 23 mwezi wa 8 2025, tumebaki wanafunzi idadi 72, wavulana 62 na wasichana 10. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi chote cha mafunzo ya miezi 4 tumefanikiwa kujifunza mambo mengi ya kijeshi, ikiwemo pamoja na jukumu la jeshi la polisi kwa jamii, usalama wa taifa, uhamiaji na taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Pia tumeweza kujifunza mazoezi ya adui anayetaka kuvamia ngome yetu, upigaji wa shabaha kwa risasi za moto.
Ni MGM Teddy Eugene Nikodem. Afande mgeni rasmi anayefuata ni mshindi wa darasani. Huyu ni MG mwanafunzi Kajoro Kipfum Chanda. Wazazi na wageni waalikwa mnaruhusiwa kupiga makofi kwa watu waliofanya vizuri zaidi.
Rasmi anayefuata ni mwanafunzi aliyeongoza katika nidhamu na ni MG Asheri Joseph Buyambu.
Afande mgeni rasmi, anayefuata ni mshindi wa kwata na huyu ni MG Kemaya Filimoni Tibaragule. Afande mgeni rasmi, anayefuata ni mshindi wa shabaha ni MG Edibiri Godfrey Nyagu. Afande mgeni rasmi, mshindi wa jumla ni MG Amani Jonas Ruzaranganya. Afande mgeni rasmi, na huu ndio mwisho wa utoaji wa zawadi na vyeti.
Kama kamanda yo yo yo.
Afande mgeni rasmi.
Mwili sawa. Kwa kujina singa singa jirine. Singa la pamoja. Singa la pamoja. Singa choma. Singa choma. Singa la babili. Singa choma. Singa choma. Singa la batatu. Singa choma. Singa la baye.
Afande mgeni rasmi Kanali Michael Masala Justin Ngayalina, mkuu wa wilaya ya Buhigwe. Kamati ya ulinzi na usalama wilaya ikiongozwa na katibu tawala wilaya Bi Utefta Rocket Mahega. Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Buhigwe Bwana George Vitalis Mbilinyi, mtendaji wa kata ya Buhigwe, wakufunzi senior NCOs, junior NCOs na askari uliopo. Askari wapya wa jeshi la akiba wilaya ya Buhigwe na wageni wote waalikwa, habari za asubuhi. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima kuweza kufika siku ya leo tukiwa wazima wa afya njema, si kwa mapenzi yetu bali ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Pili, napenda kuchukua fursa hii kukushukuru afande mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa wote kwa kukubali mwaliko wetu, kwani umeacha shughuli zenu muhimu na kutenga muda wenu kuja kuhudhuria sherehe ya kufunga mafunzo haya ya awali ya Jeshi la Akiba wilaya ya Buhigwe kwa mwaka 2025. Asanteni sana na karibuni sana.
Mafunzo haya ya Jeshi la Akiba kata ya Buhigwe yalifunguliwa rasmi mnamo tarehe 7 mwezi wa 5 2025 yakiwa na jumla ya wanafunzi idadi 82, wanafunzi jinsia ya kiume idadi 71 na jinsia ya kike idadi 11. Kadri mafunzo yalivyozidi kuendelea, wanafunzi walianza kupungua katika mahudhurio kwa visingizio mbalimbali ikiwemo utoro binafsi na kushindwa mafunzo. Kutokana na hali hiyo, hadi kufikia siku ya leo ambapo tunafunga mafunzo tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2025, waliofaulu mafunzo haya ya awali ya Jeshi la Akiba kwa mwaka 2025 ni wanafunzi idadi 72, ikiwa jinsia ya kiume 62 na jinsia ya kike idadi 10. Afande mgeni rasmi, katika kipindi chote cha mafunzo cha miezi 4, wanafunzi hawa wamejifunza mambo mengi ya kijeshi, ikiwa ni pamoja na majukumu ya Jeshi la Polisi kwa jamii, usalama wa taifa, uhamiaji na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Pia wameweza kujifunza mazoezi ya kwata mbalimbali, mazoezi ya medani ikiwa na mbinu za kumkabili adui anayetaka kuvamia ngome, upigaji wa shabaha kwa risasi za moto. Baada ya kusema haya machache, wanafunzi wana hamu kubwa ya kusikia nasaha na busara zako. Hivyo basi nichukue fursa hii kukukaribisha kwa nasaha zako na hatimaye ikikupendeza uweze kufunga mafunzo haya ya awali ya Jeshi la Akiba wilaya ya Buhigwe kwa mwaka 2025. Afande, karibu sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Najua kitu kinaitwa chenja. Haya, chenja mara moja.
Askari vitani mama, askari vitani mama, anakwenda kopuro saje katuni kamanda vitani mama, anabeba bunduki begi kibuyu cha maji vitani mama, anavaa kombati buti kofia ya chuma vitani mama. Kuwa mwanangu kuwa, kuwa mwanangu kuwa, kuwa mwanangu kuwa, kuwa mwanangu kuwa, kamlilia mwanae, huo mlima una mawe, kamlilia mwanae, huo mlima una mawe, kamlilia mwanae, huo mlima una mawe, kuwa mwanangu kuwa, kuwa mwanangu kuwa, kuwa mwanangu kuwa, kuwa mwanangu kuwa, kamlilia mwanae, huo mlima una mawe. Tanzania, Tanzania, amani tawale, amani tawale, hawana amani. Jenerali, shusha chombo.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mkarimu, Mwenyezi Mungu rahimu, kutujalia uhai na afya njema, na leo tuna furaha kushuhudia vijana wetu idadi 72 wakiwemo kina dada idadi 10, kina kaka 62 wakiwa katika harakati za kuhitimisha mafunzo yao ya Jeshi la Akiba katika wilaya ya Buhigwe kwa mwaka wa 2025. Muwe tayari kushirikiana na vyombo hivi vya usalama vilivyoko, lakini muwe tayari kushirikiana na wananchi wetu katika kuhakikisha usalama wa haya yote tuliyoyataja. Risala yenu mmeomba mambo mbalimbali.
Na sisi yote tunayapatia baraka kulingana na nafasi itakavyojitokeza. Mmeomba kupatiwa nafasi za ajira, ikiwa ni pamoja na kuajiriwa katika majeshi yetu kupitia Jeshi la Kujenga Taifa. Tunapenda kuahidi kwamba kadri nafasi zitakapojitokeza, basi kipaumbele mtapewa kulingana na sifa mlizonazo.
Yes, ni Super Brand Super Excited St. Verotivi, tukiwa live tukiwa mbashara viunga vya Buhigwe, tukiripoti matukio mbalimbali kama inavyoonekana. Kuna viongozi wa nguvu ambao leo wamehitimu mgambo. Tutahojiana kwa ufupi, tutafanya exclusive interview na viongozi wa nguvu. Kiongozi wetu nani?
Amani Jonas Ruzaranganya.
Hongera sana.
Asante sana.
Kiongozi hapa kwa nani?
Shema Philemon Tibalikule.
Hongera sana.
Asante sana.
Leo mmehitimu, kitu gani cha tofauti ambacho mmejifunza?
Nimejifunza kwanza, mafunzo haya yanatufundisha kuwa tofauti na raia wa kawaida, lakini pia kuwa mzalendo kwenye nchi yangu. Namshukuru Mungu leo tumehitimu, lakini tulianza wengi, wengine wamepungua. Lakini kwa siku ya leo tumehitimu salama. Mungu ni mwema.
Mko wangapi mliohitimu?
Jumla tuliohitimu ni 72, wanawake wapo 10, wanaume 62.
Kiongozi, kwema?
Kwema.
Hongera sana.
Asante sana.
Mmejifunza nini?
Tumejifunza kwata mbalimbali. Tukapiga na renji kwa kutumia risasi za moto. Tukaendelea na mambo mengine mpaka leo tumemaliza, tunamshukuru Mungu.
Waambiaje wengine ambao hawajapata mafunzo?
Nawaambia tu mwaka ujao na wenyewe wajifunze mafunzo. Haya mafunzo ni mazuri sana. Tunajifunza uzalendo.
Asante sana. Hii ni Super Brand, kumbuka kusubscribe, ushare, comment na kulike runinga ya St. Verotivi. Nikiripoti kutoka katika viunga vya Buhigwe, ni mimi Savedasto, runinga ya St. Verotivi, Super Brand.